Usikubali mtumba uondoke humu hujaridhika bei. Si mnanielewa vizuri? Msikubali kubeba belo linaanza kupakiwa, halafu linaingia linaenda Kahama, linafika Morogoro, unarudi kupiga hesabu zako nyumbani zilo, unapiga simu kwa mbunge, mbunge nimeibiwa, siwezi kuzirudisha tumbaku ziko Morogoro. Na mwenyekiti wa kako hawezi kuzirudisha, ziko wapi? Morogoro. Lakini hapa kabla PCN haijasainiwa, mwenyekiti wa chama cha msingi kaa na wakulima waulize, jamani, mmepitia bei, mmeridhika? Sawa. Lakini pia msifichie, msitengeneze hoja ya kuwapa nguvu wanunuzi kwamba wewe ulifichia, ulichanganya madaraja, umeweka ngurai, wanakushusha. Kwa hiyo usitengeneze zile hoja, tufungeni vizuri. Tumbaku ni biashara. Sasa biashara yako leo usije umesikitika, umeshika tama, uje umefurahi, kwa sababu ni siku ambayo unaenda kufanya biashara zao. Ni sawa mfanya biashara anapoenda dukani, anaenda na masikitiko? Hakuna. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi Lazaro na Luka, jana nilimwambia, na mkurugenzi wa bodi ya tumbaku tumeshamwambia, hatutakii kusikiliza malalamiko, kupata malalamiko kwenye mikoa, hasa kwenye jimbo la Ushetu. Kwa sababu tunapopata malalamiko, serikali ya Mheshimiwa Rais inafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais ameondoa kodi, amepunguza kodi kwa wanunuzi ili kuhakikisha wanaingia sokoni na kufanya masoko kuwasaidia wakulima. Ndio maana makampuni umeyaona yamekuja yote mengi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameondoa kodi, ametengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Sasa msiwakatishe tamaa sasa wanaoenda kulima ambao ni wapiga kura wa Mheshimiwa Rais.
Huyu mbunge ni jembe letu sawa sawa, hatujakosea kwa sababu yeye ni mkulima, analiacha bunge anakuja kukutana na sisi. Kwa hiyo mbunge ubarikiwe sana. Na mimi niseme tu sisi madiwani na wananchi wangu kwa ujumla tutaendelea kuunga mkono kwa sababu unayoyafanya yanaonekana. Na mimi tunataka niseme mheshimiwa mbunge kwamba sisi wanasiasa hatutaki kuendesha taifa la watu maskini. Tunataka tuendeshe taifa la watu ambao ni matajiri, na utajiri wake unatokana na hawa watu wanaotuwezesha. Kwa hiyo niwapongeze JTI kwamba mnachokifanya ni kizuri, endeleeni kuwamwagia pesa hawa watu, kwa sababu sisi hapa hatuwezi kuendesha watu ambao wanakuwa ni ombaomba, haitakiwi. Kwa hiyo jamani, mnatakiwa mfanye hivyo.